Pamoja.
Asante.
Nashukuru sana.
Tusomee mwingine.
Grace Myamba.
Shushie TSP.
Grace Myamba. Aje Zakaria Lupomo.
Zakaria.
Lupomo. Febronia Mgaya. Raino Mligo. Ndio yupi?
Huyo hayupo, yule ni mtoto wa mtu.
Ah, mtoto mdogo. Huyo tunaweka X kwanza.
Weka X kwanza.
Adriani Mgaya.
Nipende kumkaribisha mbunge wa mkoa wa viti maalum mkoa wa Njombe kadiri ya lile ombi la mbolea kwa wale wenye kikundi cha ngoma ya asili Nguvu Kazi, na imani leo amefika naye atazungumza mawili matatu. Karibu mheshimiwa mbunge wa mkoa wa viti maalum.
Asante. Ila mnisamehe kwa sababu mliomba mbolea nikawaambia tarehe 13 mwezi 15 mwezi wa 3. Bahati mbaya mambo yalikuwa mengi, lakini pia mniombee, afya yangu haiko vizuri. Kwa hiyo ninachotamani watu muwe bize. Kwa hiyo nyinyi mlilalamika kwamba changamoto ni mbolea, bei ni kubwa, hamna uwezo wa kununua mbolea. Mimi nimewaletea mbolea ili mkose sababu. Lakini kwa sababu majina yenu yanafahamika na mlijiorozesha, tutafuatilia. Sio tuchukue viazi vyako, tufuatilie zile mbolea mlizogawiwa. Mmeenda kufanyia kile mlichokiomba? Mmeenda kupanda hivyo viazi? Kwa sababu tumekuwa na changamoto ya watu wanalalamika, changamoto za mitaji, changamoto za mbolea. Tunawasaidia, alafu mwakani ukimuulizia huyo kijana haieleweki hata yuko wapi, na mbolea yenyewe pengine aliuza. Wewe nakupa kazi, hawa wote watakaogawiwa mbolea hapa, hakikisha hiyo mbolea anaenda kufanyia kila alichoomba. Hakuna mtu kuuza mbolea. Yaani mimi nitoe mbolea wewe ukauze na kufunga.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kuweni bize na maisha. Tafuteni hii kazi mnayofanya ndio kazi yenu mlioichagua, wala msijidharau. Kila mtu aishi pale Mungu alipompangia. Sasa tumeona tufanye kitu kimoja. Walikuwa 13 eh? Tumeona tufanye kitu kimoja. Pale mwingine alisema mimi mifuko miwili, mwingine mmoja, mwingine sita. Sasa tukasema sisi ni familia, tuweke mifuko kama ni miwili miwili wote miwili miwili, kama ni tatu mitatu wote mitatu mitatu. Sisi si familia. Mwakani nitarudi hapa kufuatilia wewe, viazi ulivyopanda, mbolea ulipeleka wapi? Na nimeambia na kiongozi wenu Mamdo. Mimi naweza niseme haiinui kwa sababu hawa watu kwenye kilimo wanatumia gharama kubwa sana, ila masoko ndo changamoto. Ndio maana nakuta wanalima, wanatumia nguvu, lakini akija kuvuna kila alichowekeza hakionekani. Yaani gharama za uendeshaji wa kilimo ni kubwa, lakini masoko ni nini? Ni machache. Ndio maana mimi ni muumini wa kufungua mipaka ya biashara. Ukishafungua nchi za jirani zikaja kununua viazi huku na mahindi, ukapunguza vikwazo njiani, hawa watu watauza mahindi na viazi kwa bei kubwa. Lakini sisi kama taifa tunavyofunga mipaka, tunategemea wanunuzi wa ndani. Uwezo wa wanunuzi wa ndani ni mdogo, wakulima ni wengi kuliko wanunuzi. Kwa hiyo mimi naweza kusema ninachoweza kuwapambania mimi huko mbele, huko ninakoishi huko Dodoma, ni kwamba wakulima tuwaache kuwe na biashara huria. Wafanyabiashara wa Kenya waje, wa Zambia waje tu, vile kama taifa tunavyoweka vikwazo vile vya kwenye mageti, maushuru yale ya kwenye mageti, masharti yale ya kwenye mageti, lakini kwenye mipaka kule vile vikwazo vinafanya nchi nyingine wasije kufanya biashara huko. Lakini tumeenda mbali zaidi, kuna muda taifa huwa linafunga nini tunaita, yani wanafunga mipaka kuzuia wageni kuja kununua mazao huko, lakini hao watu wanateseka, wanalima kwa shida. Ona walivyochoka baba zangu.
Kweli kabisa.
Lakini anachovuna kingekuwa kina thamani, wangeweza kubadilisha na maisha yao. Kwa hiyo maisha yanazidi kuwa magumu, lakini soko la mazao yao bado liko chini. Naunga mkono kwa sababu wanasingiziaga kwamba mbolea gharama. Sasa nataka nione nimeleta mbolea sasa. Si mlikuwa mnasingizia mbolea hamna? Gharama hamwezi kununua. Sasa mimi nimenunua nimewaletea ili mwakani tupime kuingia gharama ya mbolea. Ehe, mwenzetu ulilima kiko wapi? Na mimi nitaenda mbali zaidi, nitawatafutia na soko ili tuone kama mtapata sababu.
Mgaya Yakobo. Mimi ni mwenyekiti wa ngoma ya asili. Kwa hiyo nipende kushukuru mbunge wetu kwa jinsi alivyotulea mpaka kufikia siku ya leo hii. Nipende kushukuru sana. Pia nipende kushukuru wana Lugenge kwa ushirikiano wenu na ushirikiano wa kuwa pamoja na mbunge wetu. Nipende kushukuru sana.
Makofi kwa mwenyekiti.
Kwa hilo nimeishia hapo. Asante.
Wahimize wenzako sasa wasiende kuchezea mbolea hii.
Naomba nyinyi wenye kikosi kazi, naomba mzigo mtakaopewa hapa, naomba tukaufanyie kazi, sio lele mama. Kwa yule atakayopatikana ameuza hii mbolea, mimi tutakuwa pamoja. Hilo niseme kabisa. Nitachunguza mimi mwenyewe, kila mmoja awe na shamba lake. Nipo kwenye Sahi, nitaenda kukagua ulipopanda ni wapi.
Na utakagua. Safi. Inatosha.
Mimi nimeishia hapo. Asante, nipende kushukuru. Asanteni. Asante.
Haya, twende.
Saba Simloe, natokea kitongoji cha Iholo, kijiji cha Lugenge, kata ya Lugenge. Kiujumla niseme sina la kusema kwa Mheshimiwa Mbunge Sigrada Mligo kwa kutulea mpaka kufika leo hii, na maneno aliyoyazungumza wote tuweke kwenye mashiko katika vichwa vyetu, kwa maana ni safari ndefu ambayo ametoka na mpaka amefika hapa, anaangalia ametoka wapi na kwa nini afanye hili. Kwa hiyo iwe kama question mark kwa mtu yeyote ambaye analitambua hilo. Najua sisi ni watu wazima wote. Kwa hiyo mimi nipende kushukuru mbunge wetu kwa kusikia kilio chetu na kukitekeleza kwa umakini. Asanteni, Mungu akubariki na tunaendelea kukuombea uwe na afya njema.
Nini hadi?
Ahadi yetu sisi ni kuwa makini sana katika utekelezaji wa pembejeo hii ambayo tumepewa na kuifanyia kazi ili tuwe na tija baadaye, tutoke hapa tulipo na kwenda hatua nyingine.